Tuna wodi nyingine mbili ambayo tuna wodi ya tuna ramp kwanza hii ambayo kwa ajili
Pia mliongea chochote ili muongee tena. Sasa.
na hapa tuna vitanda 6, lakini extension ya kule ni kwa ajili ya daktari ambaye atakuwa anaangalia muda wote, na service nyingine za siku hizi najua kuna store ambayo kwenye upande wa kule. Ground floor, Mheshimiwa Waziri, tunaelezea kwamba ni
Na huduma ya saba ni huduma ya dawa. Mara nyingi wagonjwa wanakwenda hospitali, wanaonana na daktari, wanaandikiwa vyeti, wakifika dirishani kanunue. Sasa hivi tunataka kuwaleta wale wauzaji wa dawa huko wawe hapa ndani ya duka la humu ndani, wawape wagonjwa dawa, serikali ilipe mwisho wa mwezi kuwalipa wale. Asiwepo mtu anayeambiwa kanunue dawa. Ndugu zangu, wako watu wengi wanapoteza maisha. Unakwenda unahitaji operation, unaambiwa kanunue kitu fulani milioni 2. Maskini ya Mungu ataitoa wapi? Hii hali tunataka ibadilike. Tunataka famasi hizi au haya maduka ya dawa na watoa vifaa vile vya upasuaji na mambo mengine wawe humu humu ndani ya hospitali, wanatoa na serikali itawalipa. Kwa maana hiyo ni kwamba lazima tuwe tuna fungu maalumu la bajeti ya kulipia hizi huduma zote nilizozitaja. Wito wangu kwa Wizara ya Fedha na Wizara ya Afya, jipangeni tuwalipe watu hawa kwa wakati ili tusije tukaharibu huduma hizi tunazozitaka. Dhana ya kushirikiana na sekta binafsi katika kutoa huduma za afya. Hili ni jambo jipya, linaweza kuwa halijazoeleka na kila jambo jipya linakuwa lina ugumu mwanzoni, lakini nataka nikuhakikishieni waliofanya hivi tunavyotaka kufanya wamepata mafanikio, na ndio maana tumetoa huko kuileta hapa ili na sisi tupate mafanikio. Sasa dhana hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba kuna mambo ambayo si lazima yafanywe na serikali. La kwanza, tuna maeneo 7 ambayo tutayatoa kwa sekta binafsi wafanye wao. La kwanza ni huduma za maabara. Humu ndani kuna kampuni ambayo imeshaweka vifaa vyao, wataleta vile tunaita reagents za kufanyia test zile. Hakuna mwananchi atakayefika aambiwe leo mashine mbovu au aambiwe leo kifaa fulani hakipo, tunasubiri. Hapana. Hawa tumeingia nao mkataba, tunataka kuhakikisha kila test inayotakiwa iweze kufanyika tena kwa wakati. Mashine ikiharibika leo, basi leo hiyo hiyo ipatikana nyingine ya kuireplace. Wakati tunafanya wenyewe serikali, nyote mnatambua mashine moja inaweza kuharibika akachukua miezi 3, 6, mwaka haijatengenezwa. Tunataka tuondokane na hilo, na hawa tutawalipa sisi serikali. Eneo la tatu, usafi. Ndugu zangu, watu wanaweza wakaona kama usafi ni jambo dogo. Mimi nataka nikwambieni, katika hospitali usafi ni jambo kubwa sana. Leo tuna hospitali mpya kama hii, ukiingia ndani unafurahi kuiona. Baada ya siku chache tu, kama hatujaweka usafi wa maana, tutakuta kwamba jengo ni chafu na mgonjwa anaweza akapata maambukizi humo ndani, sio huko anakotoka. Anakuja kutibiwa kwa jengine, anaondoka na ugonjwa mwingine. Kwa hiyo tunataka usafi wa hali ya juu.